Ila cha ajabu nilimkuta sebuleni.
Ulimkuta sebuleni.
Mkuta sebuleni. Kabadilika. Sio ana sura tena ya ubinadamu. Sura kama ya mnyama hivi. Na mganga ananiambia nani dalili zote utazoziona usiogope. Wewe pambana naye. Bana, nikafanya mambo yangu, kaziweka, nikasimika. Sasa yule baba mama nilivyomwangalia na sura yani kama limnyama sijawahi kuliona kabisa. Miguu kama kwato za ng'ombe lakini yani linaingia inatoka, yani unataka kuliangalia kulikariri lakini yani kama yani haitabiriki yani. Tabiriki kusema ukweli ilikuwa inatisha. Kumaliza nikasimika zile dawa kaona linanyanyuka. Nasema bana mimi naondoka.
Likasema hivyo.
Naondoka. Kafika likatembea likatembea, ilipofika pale nilipokati niliposimika dawa pale ndo lipotelea hapo hapo.
Likapotea.
Bas. Ndo tukaanza maisha upya, ila nilikuwa sina hata mia. Maisha yalichange kabisa.
Sasa mtaalamu ambaye alikwambia huyo ni mchawi, hilo ni jini au ni nini?
Alisema ni jini la ziwani. Majini ya majini.
Kwa nini lilikuwa limekuja kwako?
Sema yani hata nisinge nani. Yani kwa nini lilikuja kwangu? Ni kwa sababu lilinichagua.
Lilikuchagua.
Lilinichagua. Kwa hiyo siku tatu hizi zilikuwa naliona nalikaushia. Hata ningefanya nini lazima kivyo vyote vile ningelibeba. Ningelibeba kivyo vyote vile. Anasema hata ile kulichukua kwenda kulioji sio akili yako. Lenyewe ndio ilikuwa linakuongoza, linakucontrol. Wewe assume kabisa mtu kakuagiza. Kakuagiza nini? Hivyo vitu vyote. Kwamba nikivila ndio unitoe hapo. Kweli wewe hata kwa kila kawaida wewe unaweza ukakubali kwamba nikwetee kilo 2. Unaenda kufanya kazi gani nyumbani? Nikwetee kilo 2 sijui maziwa nusu lita, maharage nusu kilo. Ndio haya maswali yalikuja baada ya ambayo lishaondoka. Hivi yuko na akili gani? Hii nileta ili kwa kazi gani? Sasa ndo huwezi ukajua sasa.
Kwa baada hapo maisha yakawa shwari.
Lakini sio kama zamani.
Vitu vilibadilika.
Vilibadilika. Nikajitahidi madeni yote nikalipa. Hilo nashukuru nilipa madeni yote. Maisha yakaendelea kama kawaida. Sasa lakini mambo ya uvuvi huwezi ukaniambia tena.
Ukaacha.
Naogopa. Naogopa kabisa, huwezi ukaniambia mambo ya uvuvi.
Utaki.
Sitaki hata kusikia kabisa.
Sawa, uliniambia kuna kitu kingine yanaitwa kuna vitu uliniambia vina nguvu kuliko majini. Ukanitajia jina sijui vifaru. Sasa mimi nilivyosema vifaru nikapata mawazo kichwani nikapata majina haya.
Oh yeah.
Kifaru unamaanisha mnyama, lakini unamaanisha ni vile magari yale ya kivita, ya kijeshi. Lakini uliniambia sasa ni mambo ya giza ambako yana nguvu kuliko majini. Yenyewe yako vipi?
Vifaru vyenyewe vilivyo sasa. Kifaru kama wanavitumia hasa waganga. Waganga kifaru hicho mwenyewe akienda kukitafuta. Anaenda kwa wataalamu wenye uwezo wa kuvimiliki sasa. Unawekwa kwenye pipa la maji na wanakoka moto. Unapikwa siku 9.
Moto unapikwa au nini kinapikwa?
Wewe ndio unapikwa mle.
Unapikwaje?
Unajua pipa ile, pipa la plastiki, la chuma lile, au kujama malami haya. Ndio unawekwa mle, unakaa, unamwagiziwa maji juu, lile pipa linajaa, unafunikiwa, inawekwa kwenye mafiga sasa. Napigwa moto siku 9.
Siku 9.
Hadi hapo ndo unaenda kuonana na hivyo vifaru, unachagua kipi unakitaka, kama unataka cha kike, cha kiume, chenye nguvu, chenye utajiri, chenye kutibu. Yaani wewe ndo unachagua hizo siku 9 ndo unaibuka nacho.
Lakini anakuwa ni majini au manini sasa?
Hayo ni sijui tuiteje majini au wakuu wa majini wale, kwa sababu kile jini hata akoi.
Akoi unamaanisha nini?
Yaani ana ujanja jini kwa kifaru.
Lenyewe lina nguvu zaidi.
Lina nguvu kumzidi jini. Sasa ukienda kule ukikitoa upandi gari wala usafiri wowote.
Unatumia nini?
Una kile hicho kifaru na baba mmoja alikuwa na kimiliki. Alienda akakifuata.
Yeye yuko wapi baba huko huko?
Sasa humu kuna wataalamu mjomba, humu kuna wataalamu aina mbalimbali humu. Wataalamu wapo. Akaenda akakifuata. Akaoneshwa, akakichagua, akaja nacho. Na kipindi wanakuja walipita poli kwa poli. Mwenyewe akioni, anaona yuko peke yake. Ila baba yule alikuwa anavuta sigara. Katika kuvuta sigara kasikia kiu. Ila kaona atoe sigara yake. Afu sasa anataka kutoa sigara, kaona ka nyumba. Hicho hilo pori kabisa kuna nani wanyama wakali, kuna simba, tembo na wanyama aina na mbweha. Hasa katika kale kajumba kakaona kama kuti hivi, akaeleweki eleweki mlango wa kuegeshea. Sasa yule baba akaingia.
Kabla ya hapo ilikuwa ni lazima yeye apite kuna huo msitu ambako hakuna mtu mwingine wala hana kitu cha ulinzi, kupita kuna msitu na wanyama hivyo.
Ruhusiwi mwenyewe yani aendi kwa akili yake, anaongozwa.
Okay.
Sasa alivyoingia kwenye kale kanyumba, kawasha sigara yake. Sasa tembo waga na uadui mkubwa na harufu ya sigara. Ana uadui mkubwa na harufu ya sigara. Aliosikia ile harufu ya sigara wakaanza fujo zao. Piga na ngoa miti nini mpaka wakafika kale kanyumba kale. Wakatikisa akatikisiki. Taka wakabomoa akabomoleki. Pambana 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 mpaka hao tembo wakaondoka. Yule bwana akaja akafika nyumbani. Alikuwa maskini kabisa, maskini yani mtu wa kawaida kabisa, yani mtu wa kawaida. Fika nyumbani, kuna maelekezo alipewa, sijui nani unataka kuongea nacho, nashika hii dawa naweka kwenye kibatari kinawaka, kibatari kinazima. Unafanya nini ndo kinatokea, kinaanza kuzungumza, kinaongea kila aina ya lugha duniani unayojua wewe.
Hicho kifaru.
Kila aina ya lugha, hakuna haja ya kutafasiri. Wewe ukienda sijui unaongea lugha gani, chenyewe kitakujibu kwa hiyo lugha hiyo hiyo. Wao sijui unatumia lugha, hakuna sijui nisaidie, mnaenda lugha yoyote. Sasa tukawa sisi bana tumeenda kwa hiyo bwana bana. Sasa bana ameleta kifaru, kifaru. Sasa mimi sijui nasikia jina geni. Kifaru nini? Kifaru. Sasa kile kifaru kinatibu. Kile kifaru kinaweza kuona mambo ambayo yanaweza katokea mpaka kesho. Sawa. Tukaenda bana. Aenda muda wa kufanya kazi kina siku kabisa. Hakifanyi kazi ovyo ovyo. Kile kiwa kinafanya kazi Jumatano, Jumamosi na siku nyingine. Kiwa anafanya kwa wiki siku tatu. Sasa mnaenda mnakaa mle. Mnamkuta yule bwana, mnaongea naye. Sasa naambia sasa hivi mtulie. Nataka niite. Alikuwa anakiita mzee, nataka niite mzee. Sasa mwenyewe anafanya modification yake, anazima kibatari chenyewe hakiwezi kuja kwenye mwanga. Haya. Wewe unasikia nini mmekaa hapa? Ulivyokaa hapa gizani, mnapewa tahadhari kabisa. Hakuna kujitikisa, inabidi mkae hivyo hivyo, kama mwanajeshi huko kwenye parade yani. Ukitaka kujitikisa unaamsha mkono, unaomba ruhusa. Kinakuruhusu. Naomba ukojoa nini, ukikosea masharti utapigwa kofi ambalo hujawahi kukutana nalo duniani. Kuna bwana mmoja alileta nani ugaidi. Alileta ugaidi yeye sijui alijisahau, alipigwa kofi mpaka yani vidole vya kiganja vilibaki kwenye shavu pale.
Kuna shavu.
Na kilichompiga hakionekani sasa. Sasa ndo kikaanza nani zile nani. Siku ya kwanza akasema mimi leo natoa ofa. Toa ofa Nataka nini? Nini? Akasema bana wewe wengi waliomba hela. Nataka hela bana. Akasema zima taa. Dakika 5 ni nyingi. Leta nani rundo la hela hivi. Na mtu unagawiwa pesa. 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 Sasa watu wasokome wamenogewa. Hey, inafanya kazi lini? Anajua labda itakuwa ni mwendelezo. Kumbe hiyo ndio kwa ile nikaribisha wateja hiyo. Hiyo bwana akame ana nani? Anafanya kazi. Kanunua ya madaradara haya, kajaza kwenye mabarabara hivi. Kawa wanawake, kafikisha wanawake 4. Naona bana. Sasa ikafanya kazi, ikafanya kazi. Sasa kuna watu pembeni sasa wachawi sasa wale wanaomiliki majini. Wakawa wanataka wamtesti huyo bwana huyo.
Huyo mzee.
Ehe.
Huyo kifaru.
Yule mwenye kifaru amekuja kujaje bana, mbona mambo yetu hayaendi? Kamtumia jini. Kuambia majini kwa wanakula viboko. Kwa wanakula viboko yanalia kama watoto.
Alipigwa viboko mpaka wale wanani majirani wake wachawi wakawa wamehama wakimkimbia ule mtaa. Wanasema ufalme unakimbiwa. Sema huu moto mkali huo upimiki huo. Kawa wamemkimbia sasa. Katibu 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 katibu. Watu wanaenda wanapona, wanaenda wanapona, wanaenda wanapona. Ila sasa iki kiliacha nani kileta vurugu kwenye familia hivi.
Nani alileta vurugu?
Kile kifaru kile.
Walikikosea au nini?
Yule mwenye nacha kukosea. Waliokosea ni mke wake na watoto wake. Wakawa wame nani, yani akihitaji kuchepuka kiukweli.
Kuchepuka vipi?
Yani wanawake walikuwa wanatoka nje ya ndoa, mabinti zake wakawa na washikaji zao huko. Sasa kivyokuja kinakuja kinawaumbua. Wana fulani wafanya nini, yani fulani. Sasa yule bwana akasahau yale masharti kwamba wewe ukitaka mwanamke mzuri yoyote unayemtaka leta weke ndani. Sasa akataka alipize kisasi kwa wanawake zake wale. Sasa nyinyi mnachepuka, mimi naona hangaikia na mimi akatoka. Hivyo toka ndio ilikuwa kwa heri. Hakuna daladala ilionekana hata hii. Hakuna ile nyumba iliyokuwa imejenga ikuonekana hata hii. Mwenyewe mawazo, pressure.
Akafariki.
Akafariki, baki ya hali ile ile. Ile nyumba ya nyasi, makuti nini fresh ndio iliyobaki hapo.
Kwa hiyo sasa huyo ni sawasawa na wale watu ambao wanakuwa wanatafuta utajiri katika mambo ya kichawi. Na hilo sasa ni kama jini tu, sema labda lina uwezo mkubwa.
Lina uwezo mkubwa ndio. Jini lenyewe inaweza ikafanya kazi kwenye giza hata kwenye mwanga. Inaweza lenyewe likajionesha kwenye kiumbe chochote, lakini ile kifaru hakionekani.
Na hiyo kifaru ni wanaita tu eneo la huku ndo linaitwa.
Huku kwetu ndo tunatambua kwa jina hilo. Sijui huko kwenu mnakitambuaje. Ila sisi tunakitambua kama kifaru. Yeah.